Game ya Young Africans imemalizika dhidi ya AL-MERRIKH pale Rwanda, ambapo Young Africans wameibuka na ushindi wa mabao 2-0. Ninyi kama mashabiki wa Yanga mna lipi la kuzungumza juu ya ushindi huo?
Ushindi umetufurahisha na ni kutuma tu salamu kwa vilabu vingine Afrika ya kwamba the champion is back, bingwa anarudi, anarudi kwenye nafasi yake. Kwa hiyo wakae kwa kutulia na wajiandae kweli kweli kwa ajili ya kumpokea fundi mwenyewe Young Africa, bingwa wa hii Afrika.
Kuna watu walikuwa wanawawazia AL-MERRIKH, hata ninyi nadhani mlikuwa mnadhani ni Waarabu, lakini mlichokutana nacho tofauti.
Kiukweli ni labda tu kwa maoni ya watu wengine walikuwa wakiwachukulia kwamba AL-MERRIKH ni ile ya Waarabu sijui nini, na hata kama ingekuwa ni Waarabu, Young Africa tumekuwa wazuri sana na bora zaidi katika head to head na hao Waarabu. Wamekuja Club Africain tuliwapiga katika ardhi yao, so far tulicheza na wale wa kule tukawapiga hapa Taifa. Kwa hiyo tuko vizuri kuhusiana na nani, lakini all in all matokeo yamekwenda vizuri. Young Africa walikuwa bora zaidi, walikuwa bora zaidi katika kushambulia, nafasi wametengeneza vizuri sana na wamejitahidi sana kuzitumia nafasi. So far Young Africa we are on fire.
Na kikosi nadhani mmekiangalia leo. Zizu amekuwa ni mchezaji ambaye kwa takwimu ukiziangalia amechezewa faulo nyingi sana pale katikati ya uwanja.
Actually yes. Walimwangalia sana kwamba kwanza ni mtu ambaye waliona kabisa ni mtu wa kazi chafu na ni fundi. Ni fundi kweli kweli. Kwa hiyo walijua kabisa kwamba huyu ni mtu pekee ambaye inabidi tudeal naye kuhakikisha kwamba tunamdisturb asiwezi kufanya kile ambacho huwa anakifanya. Yes. Kwa hiyo ndio maana wakadeal naye sana sana kweli kweli, na wamejitahidi sana kweli kweli kumdhibiti. La sivyo shughuli wangeipata kweli kweli.
Tumemuona Yao Max Nzengeli pale wamepiga boli kweli kweli. Kikosi hiki cha Yanga namna ambavyo kinacheza hatua ya makundi ni wazi kabisa inaenda bila wasiwasi.
Kwani kuna ambaye aliyekuwa anazungumza kwamba Yanga hafiki hatua ya makundi?
Kuna watu walikuwa wanasema
Yanga hii ya Gamondi fundi, Yanga hii ya Maxi Nzengeli, Yanga hii ya Pacome, Yanga hii ya Yao Yao inashindwaje kuvuka kwenda group stage? Na sio tu group stage, ni mtego ule, ni mtego. Hii Yanga sio group stage tu. Hii Yanga tuitegemee kuiona ikishinda hata hichi kikombe chenyewe.
Klabu bingwa Yanga ikashinde kikombe chenyewe.
Why not? Why not? Kwa sababu ni timu ambayo imekamilika kuanzia nyuma, kati, mbele. Kwa nini sichukue ubingwa? Vilabu vingine ambavyo vina usajili wa hovyo hovyo vimekuwa vikirukaruka katika haya mashindano na nini, vikichukua vikijizolea sifa, lakini mwisho wa siku taratibu mchele na maji pumba na mchele vinaanza kujitenga, maji na mafuta vinaanza kujitenga.
Alizungumza msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ali awali kabisa pindi Yanga wanaanza katika hatua ya awali huko kwamba michuano ya ligi ya mabingwa Simba wanapoanzia kwamba ndipo mabingwa wanapoanzia. Pumba na mchele vitajitenga. Leo Yanga kapata ushindi wa bao 2, Simba kapata sare pale Ndola.
Bila shaka walikuwa wakijimaanisha kwamba wao wenyewe sasa ndio pumba zenyewe. Unajua kuna kipindi unaweza kuongea jambo ukiamini kwamba unamtukana mwenzio, kumbe ndio unajitukana. So far ile kauli imemrejea yeye. Actually wao ni pumba, wameanza kujitenga sasa taratibu na mchele. Yes. Kabla Yanga ni klabu ambayo inacheza ki champions champion. Inacheza kibingwa bingwa, hata ukiangalia inacheza kibingwa bingwa. So far tunakwenda kuonyesha utofauti katika msimu huu. Msimu uliopita waliongea sana na nini, wakaongea sana, lakini msimu huu tunataka tuwaonyeshe kile ambacho wao hawawezi kukifanya, sisi tunataka tukifanye.
Tumeona Clement Mzize alipewa nafasi ya kuanza, amestruggle sana kipindi cha kwanza mpaka akaja akaingizwa Kennedy Musonda ambaye aliweza kuwapatia bao la kwanza Young Africans na Mzize akawa amewapatia bao la pili. Kijana amekuwa akisimamishwa peke yake, inaonekana kwamba anakuwa hajiamini sana kuweza kufanya kile kitu tofauti akiwa na Musonda.
Bado ana safari ni ndefu, bado anaendelea kuhitajia mechi za kutosha ili aweze kuonyesha kipawa ambacho yeye alichonacho. Ni kijana ambaye ana kasi, ana nguvu na anauelewa pia, lakini bado experience inamtupa. Kwa hiyo bado anahitaji mechi za kutosha katika haya mashindano makubwa ili yeye aweze kuzidi kupata ile exposure, kujiamini kadhalika, ili aweze kufanya kile ambacho inachopaswa yeye kufanya. Clement Mzize ni mchezaji mzuri sana na atakuja kuwa ni zao bora sana kwa Timu ya Young Africa, lakini pia atakuwa na manufaa makubwa sana kwa klabu yetu na kwa timu yetu ya taifa, Taifa Stars. Yes.
Mwalimu Gamondi tunaona soka lake ndani ya Yanga, watu mnapata burudani nje ndani. Yanga inapiga boli.
Inapiga boli kweli kweli. Inapiga boli kweli kweli. Na wale kule wamepata bahati. Wamejitahidi sana kuchezea chezea rafu na nini. Walipaswa kupata hata red card, lakini wameonewa huruma. Huruma ya mwamuzi na busara zake na nini zimewasaidia. Wakija huku 5G. Wakija huku wanapata 5G.
5G.
Tunaendelea na sera yetu ya 5G.
Yanga hivi sasa imekuwa kwamba ikishinda bao la kwanza tayari inakuwa ni kama imepata funguo ya kuwaonyesha wapinzani kwamba hii Yanga inakuja. Yaani ikifunga bao la kwanza tu basi nadhani mashambulizi yanaanza.
Yes. Unajua wakati wote kabla hujapata tobo ndio utaanza kustruggle kwamba uweze kupenya wapi. Lakini ukishapata tobo pale pale ndipo utakapopita, utapita mara ya kwanza, utarudi tena, utapita tena mara ya pili pale pale. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe niliamini tu kipindi cha pili tutakuja tupate nafasi na kuzitumia vizuri kama ambavyo tumevyozipata kipindi cha kwanza na hatukuzitumia vizuri. So nafasi ilipatikana, Musonda akaweka kitu. So ile pale inarudisha confidence kwa wachezaji na ari ya kuona kwamba okay, kama hili moja limepatikana, kwa nini la pili likosekane? Na kwa nini la tatu pia lisikosekane? So hicho ndio kitu ambacho huwaga kinatokea.
Kipi ambacho unaweza kuambia mashabiki wenzako wa Young Africans mara baada ya kupata ushindi wa bao 2 ugenini?
Tunapaswa tuzidi kuzidisha hamasa kwenye klabu yetu. Tuzidishe hamasa na tujitahidi zaidi kuisupport ya timu yetu. Na tuwe ni watu ambao mara zote tuwe na ile positivity. Tuwe tunatoa mawazo ambayo ni chanya zaidi, ambayo yatakayo motivate wachezaji pamoja na benchi la ufundi pia na uongozi, wazidi kuboresha pale ambapo wanapokuwa wamejikwaa, waweze kuimarika zaidi na tuweze kufika mbali.